Kwema.
E bana, fresh fire moto, mambo mukide, mambo dangache, mambo shega, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tumemaliza game yetu salama usalimini, matokeo tumepata, matokeo rafiki. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi sana sana nikiwa kama balozi wa Grant. Nimefarijika mno kwa matokeo niliyoyapata.
Kupata alama tatu mbele ya Ihefu kwa upande wenu nyie, pengine umeionaje?
Simba Ulaya.
Ilikuwa ni rahisi sana ama ngumu?
Tuko kwenye ligi, tumetoka kwenye mashindano makubwa sana barani Afrika, mashindano ambayo yana thamani kubwa. Tulitoka kucheza na timu moja ya namba 1 barani Afrika. Mechi ilikuwa tafu, wenyewe kwa wenyewe unajua watu tunajuana, na Ihefu waliingia kwa target yao, nao watutoe nishai kama walivyotoa nishai ndugu zetu. Kwa hiyo target yao nia yao, lakini Simba Sports tumejionyesha kwamba ni timu kubwa barani Afrika pamoja na Afrika Mashariki na Kati. Imeonyesha kwamba hatuna mchezo mchezo tunapotaka jambo letu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi tangu ligi imeanza michezo mpaka tuliofikia leo hii hatujapoteza alama yoyote wala hatujapata suluhu aina yoyote. Kwa kweli namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupatia wana Simba Sports.
Licha ya kupoteza michezo yenu ambayo unaizungumza mpaka sasa hivi mmecheza michezo 6, lakini mmekuwa mnaruhusu sana mabao. Kila mkicheza mechi lazima mnyama aruhusu goli. Nini tatizo hapa?
Ndo football, football ndivyo ilivyo. Kama utafanya makosa wenzako wakiwa makini huwa wanatumia, na kweli tunafanya makosa wenzetu wameyatumia, lakini target ni kupata matokeo. Na kwenye ligi na kwenye mashindano yote kuna kuwaga na target. Target ni kuna kusuluhu, kuna kufungwa na kushinda. Mungu ametujalia tumepata ushindi. Kwa kweli nimefarijika sana. Ihefu sio timu ya kubeza, na ukitaka kujua kama Ihefu sio timu ya kubeza, waulize majirani zetu yaliyowatokea. Kwa kweli nimefarijika kwa ushindi tulioupata. Kwa kweli nimefurahi mno, nimefurahi sana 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 sana.
Lakini wanasema ukuta wa Yeriko umekuwa mwepesi sana kupitika kwa milioni.
Tatizo sio kupitika, tatizo ni kupata alama tatu. Je, tunapata alama tatu?
Yeye swala la kuruhusu goli sio shida.
Sio shida. Tatizo tunapata alama tatu. Unaweza usiruhusu goli, lakini matokeo yake siku kaja ukaruhusu moja kwa moja.
Ndio.
Matokeo yake kwa umezalilika. Lakini sisi kwenye ligi yetu ukiangalia angalia, nafikiri sisi ndio timu pekee ambaye hatujapoteza mchezo wa aina yote. Kwa kweli naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimefarijika mno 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 sana. Nitaka kushangaa. Timu kama Ihefu mi kweli nifunge, na juzi tu nimetoka kucheza hapa na Al Ahly namba 1 Afrika hapa hapa Lupaso.
Uwanja huu uwanja wenu.
Kwa kweli leo ningekuwa yani hata kesho kwenye ibada yangu kanisani, kwa kweli ningekuwa mnyonge sana kesho.
Ingekuwa ngumu.
Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi sana. Wapo wenzangu wanawatania tu, jamaa zangu wanasema oh, leo mashemeji hawezi kutufunga, lakini mimi kwa hivyo najua kwamba Ihefu ni timu nzuri kwetu sisi.